بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu Zadu Da'iyati ila Allah لفضيلة الشيخ العلامة محمد صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tunaingia katika nukta Sheikh rahimahullah ta'ala aliposema fa idha lam yakun al-insan dha ilmin fa inna al-awla bihi an yata'allama awwala thumma yad'u thaniya. Pindi mtu ikiwa hana ilmu, basi aula kwake yeye mwanzo asome, ajifundishe, kisha alinganie. Lakini si mtu analingania pasi na ilmu. Ndio maulama anasema mtu akilingania pasi na ilmu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza linaweza kumsababisha kwake yeye imani yake ikapungua, na la pili linaweza kumsababisha yeye akaleta fitna kubwa sana, maana akapotea na akapoteza na watu. Akasema shekhe, kad yaqulu qail, huenda akasema mwenye kusema, hal qauluk, je, haya maneno yako ya kuwa mtu atakaniyo alinganie mwanzo awe na ilmu alafu kisha aje alinganie, maneno haya hadha yuarid qaul nabii sallallahu alaihi wasallam, haya na kama gongana awe napingamana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema balighu anni walau aya, yani nifikishie kwangu mimi hata kama ni aya moja. Faljawab, asema jawab, la, si hivyo. Sema la, si hivyo. Lianna rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, alikuwa akisema balighu anni, yani fikishie kwangu mimi. Asema idhan fala budda an yakuna ma nuballighu kad sadara an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno Mtume alisema balighu anni, Sheikh asema idhan fala budda, yani ni lazima an yakuna, iwe yale ma nuballighu qad sadara an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa ma nuriduhu, hii ndo maana yake. Sa balighu anni walau aya, yani ni yawe yale ambayo unayafikisha yametoka kwa Mtume, na tukisema kutoka kwa Mtume yamethibiti, ni maneno ya kweli, basi hapa ndio ufikishe, na hili ndio tunalikusudia. Walasna indama naqulu, na sisi kama tunavyosema inna da'iyata muhtajun ila alilmi, kuwa dai mlinganiaji anahitaji ilmu. Lasna naqul, hatusemi innahu la budda an yuballigha shawtan ba'idan fil ilmi, hatusemi kuwa eti mtu afikie katika daraja kubwa ya elimu. Tuseme kusema kuwa dai atakana na ilmu haimaanishi kuwa mpaka mtu afikie mathalan PhD wanavyoita doktora au profesa. Dhanaeleka. Inawezekana mtu mathalan akamaliza ibtidai, akamaliza nini ibtidai au mutawasit au thanawi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akawa na maalumat. Wako watu na kuchunguza katika saha da'wa Ukichunguza sana wengi wenye kufanya dawa ni watu ambao waliomaliza thanawi. Kulia ni wachache. Kulia, magister, doktor, wavivu wengi. Sababu mtu ashabeba shahada kuanzia mpaka chooni kule. Wavivu. Lakini ukiwapata wale wanaposema kindakindaki wale, waliotoka wale intermediate wanawaita wale mtawasita hapa thanawi, hawa alhamdulillah wanafanya da'wa sana. Kwa utaliona ni jambo. Sasa asema si makusudio ati mtu asome awe na elimu nyingi afikie kama ile Sheikh Saleh Fauzani, huwezi kufikia huko, au Sheikh Abdurrazzaq. Asema walakinna naqul, sisi tunasema la yad'u illa bima ya'lam faqat, asilinganie isipokuwa kile anachokijua. Ndani ile kasema mathalan umekwenda markaz fulani, ukahifadhi Qur'ani na ukasoma ile qaida nurania, sasa yafundishwa, zamani ilikuwa ifundishwa ni qaida Baghdadia kwa ufupi. Sasa kwa ufupi ama ahsan alqawaid ile hiyo ile aliyoitunga majhul ajulikani nani, ilhasil yani mtu akaenda kahifadhi mathalan Kikambala, akaenda kahifadhi mathalan mtindo wa ndei sijui ule, akaenda kahifadhi yani kwa Abdul Qayyum na wengineo kwa mashekhe akaenda kahifadhi. Sasa huyu akirudi kwao kile ambacho alichokisoma kule na amepata ijaza, basi alinganie kwa kile, afungue kama ni banda lake, hana uwezo, ama ni nyumba mathalan, hapo aanze kusomesha watu Qur'an, asiingie kitu chengine. Nadhani eleka sio pale sasa achukua nafasi sasa aanza kufundisha watu tafsiri, ile hali hajui, ona, au anafundisha watu balagha, itakuwa huyu kukosea kwake ni kwingi zaidi kuliko kupatia. Natakana adhibiwe mtu kama huyo, atakana apigwe mikwaju kwa sababu hafai, ataharibu. Ndio hapo Sheikh asema. Au mathalan ikiwa Allah amekufungulia mlango katika masala ya nahwu, wajua kufundisha nahwu au balagha au masala ya sarf, basi wewe kawasomeshe watu masala yale yale. Au masala ya aqida ikiwa huyajui usiingie ukaanza kuitafsiri aqida kwa kutumia nahwu yako, utapotea. Sasa lazima mtu alinganie kile anachokijua. Sheikh ndo anaposema wala yatakallamu bima la ya'lam, wala asizungumze kitu ambacho hakijui. Asizungumze kitu ambacho hakijui. Ikiwa kitu kijui, sema mimi sijui. Waulize swali hili mbele za watu, waambie mimi sijui bana. Waache watu wazungumze, mtu fulani bana ansoma na madigrii lakini hajui, ndio khairi. Lakini ukisema wajua utapoteza watu. Azadu thani, yani zadi ya pili, an yakuna da'iya sabiran ala da'watihi, anatakaniwa huyu mlinganiaji awe na subra juu ya da'wa yake. Ukiwa umechukua nafasi ya kuwa mlinganizi, kulingania watu, basi ni lazima uwe na subra. Ikiwa huna subra, basi uko mbeleni utachemsha. Sema lugha sasa, uko mbeleni utakoroga. Sasa lazima dai awe ni mwenye kuwa na subra. Ikiwa hana subra, basi atapata tabu sana. Naam. Yaqul, anaendelea Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema sabiran ala ma yad'u ilayhi, awe na subra kwa kile ambacho anachokilingania, kama ni tauhid. Sabiran ala ma ya'taridu da'watahu, awe na subra kwa yale ambayo yatakayotokea vipingamizi kwa dawa yake. Sabiran ala ma ya'tariduhu huwa min al-adha, vile vile maudhi. Wezi ukalingania ukaachwa hivi hivi. Ati msikitini watu wanakuletea maembe, wengine tomato, wengine makanju, wengine makoma, vibibi sijui hivi. La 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 la. Kila mtu akikuona pale alingalia mtu anakuwa na uchungu kabisa. Anaona huyu jamaa ni kibaka kama wanavyosema sasa. Huu ni tatizo katika jamii kama kirusi. Kwa sababu huyu ataka kutuondoa katika mambo yetu yale ambayo tumezoea, mambo ya anasa. Sasa wanakuona kama wewe dai ni mtu si mzuri kwa wao. Sasa lazima uwe na subra. Bimaana maana yake nini? Bimaana waweza wakakuua, waweza wakakupiga, waweza wakakufunga. Hayo mambo lazima uyakubali, atakuja. Na tutakujaona inshallah katika wiki itakayokuja, tutakujaona kwa mitume ya Allah walipata mambo haya. Sasa ikiwa mitume walipata mambo haya, basi wewe pia utarajie kuwa yapo. Uwe na daftari yako hapo unukuu chochote ambacho utakachoambiwa. Waweza ukaitwa mchawi, ukaitwa mwanga, mwizi, tapeli, muongo. Haya yote waliambiwa mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So usione kuwa tu ni dai walingania ukaanza kukashifiwa ukasema basi kuanzia leo bana mimi sifanyi tena dawa, acha nende zangu sokoni nikauze tomato. La la, usifanye mambo hayo. Asema an yakuna sabiran ala da'wa, awe na subra juu ya da'wa, ay muthabiran alaiha la yaqta'uha wala yamal, yani awe na mvumilivu katika da'wa, asikate da'wa. Endapo watu wanapozidi kumtukana, kumkashifu, basi ndio anazidisha ile da'wa, inakuwa kali zaidi. Kama ni radi zinaendelea, ilikuwa labda ni radi 20% inakuwa 50 sasa ama 80. Usirudi nyuma, asichoke. Bal yakunu mustamiran, anatakaniwa aendelee fi da'wati, katika dawa yake, ila Allah biqadri mustataa, kwa kiasi cha uwezo wake. Wa fil majalat, na katika zile sehemu allati takunu da'wa fiha anfa wa aula, na katika zile sehemu ambazo inakuwa da'wa ni yenye kuleta manufaa na ni aula wa ablagh, na yenye kufikia. Waliyasbir, awe na subra ala da'wati wala yamal, awe na subra juu ya da'wa wala asichoke. Fa innal insana, hakika mtu, idha tarakahu almalal ihtasara wa tarak. Asema hakika mtu, yani idha tarakahu almalal, itakapompata hapo, itakapoingia kwake malal, ile uchovu, istahsara wa tarak. Walakin idha kana muthabiran ala da'watihi fa innahu yanalu ajru as-sabirina min wajhin. Asema ikiwa mtu itamuingia ule uchovu na akawa ni mwenye kuchoka, basi huyu dawa ataiacha. Taiacha. Lakini ikiwa asema walakin idha kana muthabiran ala da'wati, atakapokuwa ni mwenye mvumiliaji na kuwa na subra juu ya da'wa yake, fa innahu yanalu ajr, huyu atapata ujira as-sabirina, wale wenye kusubiri, min wajhin, katika njia nyingi sana. Watakun lahu al-aqibatu min wajhin akhar, na vile vile atapata mwisho mzuri katika njia nyingine. Wastami ila qawli Allahi azza wa jalla mukhatiban nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. Sikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akimzungumzia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tilka min amba'il ghaibi, asema hizi ni katika habari za ghaibu. Yani hizi ni katika nini? Habari za ghaibu. Nuhiha ilaik, yani tunakuletea wewe ufunuo, tunakuletea wewe wahi. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuk, ilikuwa wewe hujui wala watu wako. Na hiyo ni shawazi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajui nini ghaib. Sasa wewe ulikuwa hujui wala watu wako vile vile walikuwa hawajui. Min qabli hadha fasbir Innal aqibata lilmuttaqin, basi kuwa na subra, hakika mwisho mzuri ni kwa wale wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili ni jambo ambalo ni lazima mlinganiaji awe nalo. Asema Ibn Uthaymeen rahimahullah, wala budda, ni lazima an yakuna al-insanu sabiran, awe mtu ni mwenye kusubiri, ala ma ya'taridhu da'watahu, yale ambayo yatakayotokea mathalan kama ni pingamizi katika da'wa yake, min muaradat wa mujadalat, labda ni vipingamizi tuseme, watu wenye kumpinga yeye na mijadala mathalan, labda mathalan akiweka darasa katika yale maswali wanatokea watu wanamnakish na kumchallenge, basi asikate tamaa, atulie pale pale. Lianna kulla insanin, hakika kila mtu, yaqumu da'iyan ila Allah azza wa jalla, hakika kila mtu anayelingania atakayesimama kulingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an yu'arad, lazima atapata upinzani, hiyo lazima. Ndio na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaanza da'wa, hajapewa utume, walikuwa wakimpenda sana wale Makureish wakimpenda sana, wakimfanya ndio mwaminifu wao kila kitu. Lakini sasa aliposimama sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaita katika Jabal Safa na kuambia, enyi watu wangu, je, muonaje nikiwaambia katika nyuma ya jabali hii kuna watu watakuja kutuvamia, mtayasadikisha maneno yangu? Akasema la, mtayasadikisha, hatujaona hata siku moja ukizungumza uongo. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mfano, alafu akawaambia, mimi ni mwonyaji, nimetumwa na Allah kwenye nyinyi watu wangu, acheni ushirikina, muabuduni Allah, semeni la ilaha illa Allah, mtafaulu. Sasa aliposema hapo ndio ile ami yake Abu Lahab akajitoa, kainua kichwa chake na kumpinga mtume hadharani, na kumpinga mtume hadharani, akamlani mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema watu wa tarehe hawa, tukijia kidogo hivi nyuma, wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani wale watoto wake wa kisichana Ruqayya na Umm Kulthum kama sikosea, hawa wawili waliolewa na watoto wa Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa na watoto wake wa kivulana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amwita Abu Lahab ni ami yake, kwa sababu yake Mtume na Abu Lahab ni ndugu kwa upande wa baba, lakini mama zao tofauti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaozesha watoto wake wawili hawa, Ruqayya na Umm Kulthum kama sikukosea, kwa hawa watoto wa Abu Lahab. Zainab hakuolewa na, aliolewa na Abil As, Uthman bin Abil As msikosea hivi, ndio alimuoa akazaa mtoto aitwa Umama. Twa Umama. Umama huyo, tunamsikia Umama. Akazaliwa Umama. Sasa baada ya kushuka hii aya Suratul Masad, iliposhuka ile tabbat yada abi lahabin wa tabba mpaka mwisho wa sura, Abu Lahab alikasirika, akasema huyu Muhammad huyu amfanyia hivi, akakasirika, akawaambia watoto wake kuwa waacheni hawa binti za Muhammad, waacheni kwa kifupi. Na Abu Lahab wakati ule alikuwa ni mtu ambaye ana sharafu, ana pesa, ana mali, watu waache alafu waazirike.
Kama vile inavyotokea leo kwamba nini mkawapati talaka alafu tuone tutafanya nini. Basi wale watoto kasikiza baba yao, yule wa kwanza kamwacha na yule wa pili kamwacha. Na hii inakuja vipi? Zamani walikuwa Waarabu wanatumia mpaka sasa, mtu aweza kamuoa msichana lakini asimuingilie, yani tendo la ndoa. Labda inaweza kuwa labda msichana labda yuko form 4 labda au labda yuko yasoma mathalan, aweza akapeleka posa na mahari keti naye labda akamuoa labda miaka miwili, labda tuseme mathalan ameoa tuseme kama sasa 2020, alafu anakuja katika nyumba yake labda 2023. Ilikuwa akifanya hivyo kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Sasa hawa vile vile walitoa posa kila kitu na nini na nini, lakini ilikuwa hawajafanya tendo la ndoa na wale binti za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa wale bado kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakasema sasa haya. Sasa mmoja katika wale mtoto wa huyo Abu Lahab kama kikosei kwa Utba, yule akaja paka kwa Mtume akamwambia simtaki binti yako sijui na nini na nini, alafu baadaye akamtemea mate Mtume, alafu akaenda zake. Mtume sala sallam akamwapiza. Mtume nini akamwapiza? Kwa Mola wangu msaliti huyu na mambwa katika mambwa yako. Saliti na mambwa wengi. Sasa wanasema watu wa tarehe asema kulikuwa na msafara, huyu alikuwa ni mfanyibiashara mkubwa sana. Kwa ni mfanyibiashara mkubwa akizunguka sehemu nyingi. Sasa walikuwa wanatoka zao Sham, wakawa wamejipumzisha. Mara kawaida yeye alikuwa na tabia ya kulala katikati ya watu. Yani kwa mfano kama hivi, yeye analala pale katikati, analala center pale, alafu watu basi alitoka simba akamchukua akaenda akamtafuna. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sasa lazima utapata mpingamizi. Sheikh asema Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wakadhalika, vile vile ja'alna likulli nabiyyin, tumejalia kwa kila mtume nabii aduwa minal mujrimin, wakosefu maadui katika wakosefu. Sasa kila mtume tumejalia wako maadui zake. Wakafa birabbika hadiyan wa nasira, na imetosheleza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwenye kuongoza na mwenye kunusuru. Sasa ukiwa ni dai na maduat wa haq wanalingania katika njia ya Allah, wao pia wanao wapinzani wao wale ambao wanaipinga hii dawa. Fakullu da'watin haqqa, kila dawa ya ukweli, la budda an yaquma laha muarid, lazima ipate wale wapinzani. Kama da'watu salafia wako mahasidi au wako wapinzani wengi sana katika mahizbi wa tofauti tofauti njia zao. Fala asema la budda an yaquma laha mumani, asema ni lazima ipatikane na yule ambaye mwenye kuizuilia. Ndio zamani ilikuwa da'watu salafia ikieneza, kuna baadhi ya watu walikuwa wakisema hii dawa tutaisimamisha kwa vidole vyetu. Na mmoja asema aitwa 45 asema hii dawa tutaisimamisha kwa vidole, yani tutaizuilia kwa kidole chake. Si kweli huyo. Na wengine asema dawa haitavuka Mombasa, itabakia hapa hapa. Lakini ajabu sahihi hao hao wasema kwa si masalafi, lakini wale masalafi sema hivyo. Lazima tukamwangalia akili yake iko vipi mtu. Labda kwa lugha sasa sema shapiswa. Naam, sio kupiswa. Sasa dawa ya haki ipo na ipo wapinzani. Tunasema watapatikaniwa watu wenye kuizuilia.
Wa mujadil, na wako ambao wenye kuijadili fiha, wa mushakik, na wengine wenye kuitia shaka. Tukwambia dawa salafia ni dawa ya shaka shaka ile, achana na wale watu bana. Walakin yajibu ala da'iyati an yasbira, lakini ni lazima juu ya yule dai awe na subra, ala ma ya'taridu da'watahu, kwa yale ambayo yatakuwa ni pingamizi kwa da'wa yake. Lazima dai awe na subra. Sikiwa dai ana subra itakuwa vipi? Sitachemsha huyo sasa. Sasa lazima yule dai awe na subra. Eleka si watu watakupinga, labda mtu aweza kupeleka kwa chifu, kwa DO, kwa DC, sijui kwa mzee wa mtaa, nyumba kumi, sijui utapelekwa. Na hizo zote ni tuhuma. Labda unaweza kuambiwa ni gaidi, kaambia labda ulikuwa iba kuku, na ile hali uibi kuku. Wanatafuta vitu ambapo vya kukuchafua, lakini hali wao wenyewe ndio wanachafuka. Sasa ukipelekwa kwa chifu na ukipelekwa kwa nani DO au kwa PC wengineo, haya zamani kwa PC, sasa ni governor. Sasa ukipelekwa huko na ukenda wewe unakuwa unabainisha dawa ya haki, na ukirudi unaendelea na dawa yako. Sio kwenda kule ukirudi onekana maana uvae tena kanzu, wava matrikota na madinga. Vipi bana? Ndio mambo ndo hayo bana. Wajua watu maasidi bana, hawataki niendelee bana. Mambo gani sasa hayo? Kuwa na subra, endelea na dawa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo lilimtokea kwake yeye, sasa ikiwa Mtume lilimtokea kwetu sisi, alifatiwa na lao haya mambo kwetu sisi, tuombe Allah tutuhifadhi, lakini watu sisi wengi tuanguka sisi. Mtume alifatiwa kwa mambo matatu. Kwa hiyo ukiangalia katika zile sera, fatiwa kaambiwa wewe, ikiwa taka mali tutakukusanyia mali zote tukupe wewe, na ikiwa taka ufalme tutakufanyia wewe ndio ufalme wetu, na ikiwa taka msichana mzuri tutakutafutia msichana mzuri. Nafikiria mambo matatu, fikiri ufanye leo hapo watu. Mtu apewa laptop ya chadao. Unaona hiyo? Au mtu ampata scholarship ile, kuna mmoja alipatiwa wakaenda kule Irani. Katika mashia hapa kuna mmoja alipelekwa Irani kule. Akazungushwa, akaonyesha makaburi ya wale makafiri mashia wale. Baadaye aliporudi hapa andika Shia na Qur'an, Shia na Sunna. Nadhani mnafahamu. Shia kubwa ile, Shia golo. Sasa huyu alipokwenda kule kapewa tu zile, si mchezo. Tukamwambia pesa za kuslimu. Mwadhi nao anacheka sana. Hata lau sifat tilka da'wa, lau asema mpaka ikipelekea ikafikia ile dawa ikasifiwa, yani dawa salafia ikasifiwa bi annaha khata au annaha batil. Mtu akasema hii dawa salafia au dawa anailingania huyu bwana ni ya makosa, ni ya batil. Wa huwa yudrik annaha muqtada kitab, yani kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, falyasbir ala dhalik. Na yeye anatambua kuwa hii inakwenda mujibu wa Qur'an na Sunna, basi awe na subra. Hata kama watu wazungumza, yule jamaa apoteza watu, maana yake yuongoza watu, maana yake ndio hivyo. Yule jamaa hana hikma, maana yake ana hikma. Yani yale maneno yake zungumza, yeye peleke kinyume chake. Ndio hapo. Kumalizia Sheikh akasema, walakin hadha la yani anna al-insana yusirru ala ma yaqul. Asema hii isikusudiwe kuwa ikamaanisha kuwa mtu basi aendelee kwa yale yanayosemwa, wama yadu ilayhi wa in tabayyana lahu alhaq. Sengine wale waweza kuzungumza mambo ikawa kwa wao kwengine kwao ni kweli, Labda ameona kosa kwako wewe. Sasa ikiwa liko kosa basi kwako wewe utafanya nini? Utaraja, urudi nyuma. Utaeleka. Kwa mfano labda umeona kosa kitu fulani kwako wewe, rudi nyuma kwa sababu ni kiongozi. Lakini ikiwa mathalan umesimama katika njia ya haki na wakawa kuzungumza kwa urongo, wewe achana nao. Fa inna alladhi yusirru ala ma yadu ilayhi wa in tabayyana lahu alhaq yushbihu man qala Allahu fihim. Hakika yule ambaye mwenye kukakamia katika kile ambacho anachokilingania na ikaimbainikia kwake haki, basi huyu itafanana kwa yale ambayo alisema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana kaannama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Wanajadiliana nawe kwa jambo la haki baada ya kwisha bainika, kama kwamba wanasukumwa kwenye mauti na wanayaona. Tasema hapa sasa wanajadiliana sasa, ikiwa ni jambo ambalo ni la haki watakana walifate. Walmujadala fil haqq baada ma tabayyana, na mtu kujadiliana nawe katika haki baada ya kumbainikia kwake yeye, sifatun madhmuma, hii ni sifa ambayo ya kusimangwa, si sifa nzuri. Waqad qala Allahu, na hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fima intasafa biha, kwa wale ambao walisifika sifa hii, akasema waman yushaqiq rasul, na yule ambaye mwenye kumwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada kumbainikia na uongofu. Sasa hapa anaikawazi, yani ukamwasi mtume alafu ukawa umebainikia na uongofu. Sengine inawezekana mtu akamwasi mtume hajabainikiwa na uongofu. Dhanaeleka. Zamani ilikuwa watu wakifanya mambo mengi sana hawajabainikiwa na uongofu, lakini sasa hii watu hawana udhuru. Zamani kwa watu wana wanachama, mtu ajiita tablighi, mtu yuko kadha, watu kwa wajui. Lakini alhamdulillah ilivyokuja da'watu salafia ikaonyesha wazi kuwa watu waache wanachama wao. Sasa baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabil mu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya waumini, niwalihi ma tawalla, tutampeleka anapotaka yeye, wanuslihi jahannam, na tutamtia ndani ya moto wa jahannam, wasaat masira, na ni mbaya marejeo ya jahannam. Sheikh Al-Albani asema aya hii ilikuwa tosheleza Allah aseme kuwa mwenye kumwasi mtume baada kumbainikia uongofu tutampeleka anapotaka yeye na tutatia ndani ya moto wa jahannam, na ni mbaya marejeo ya jahannam. Lakini Allah akaeka kaidi hapa, akaeka sharti, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafata njia isiyokuwa ya waumini ambao masahaba. Sasa ni lazima kufata ufahamu wa masahaba na ndio kufanikiwa. Lakini ikiwa wewe utafuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu unaojua wewe, ndio watu waliopotea. Tukitoa mfano Hizbu Tahrir, hawa wanafata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa yule mwanzilishi wao Nabahani yule. Hawa Qutbia kuna Sayyid Qutb, hawa wanamfuata nani? Shekhe wao Sayyid Qutb yule. Hawa Ikhwan Muslimin kwa ufahamu nani? Hasan al-Banna As-Sufi Khurafi Kuburi. Vile vile Jamaatu Tabligh Muhammad Ilyas Ad-Duyubanji Al-Jashi, na wengi katika haya makundi. Ukiyaona haya yaliyopinda haya na yaliyopondoka haya yakengeuka yakawa katika heswa beswa sabahlala, haya makundi haya utayapata kuwa wana mwanzilishi wao na ni ufahamu kwa wao. Sasa ni lazima sisi fahamu yetu tuipeleke kwa fahamu ya salaf. Je, aya hii masahaba walifahamu vipi? Je, aya hii masahaba walifahamu vipi? Hadithi hii masahaba walifahamu vipi? Lakini leo sasa tukiangalia hawa masufi wakwambia mawahabi wapinga maulidi, wapinga kuswalia mtume. Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Inna Allah Wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hii ni dalili ya maulidi, dalili ya kumsalia mtume. Naam, jadala tukubaliana hapo. Je, masahaba walisema nini kwa mtume? Sio walimuuliza mtume, ziko wazi hadithi. Walimuuliza mtume, ya Rasulullah, umetufundisha namna ya kukusalimia kwako wewe, kaifa nusalli alayk, tutakusalia vipi? Tukafundisha ile salatu Ibrahimia. Mbona wewe wanzo ya matumbo yao kula biriani tu? Mimi huona masufi ukiangalia sura zao hazionekani vizuri masufi, kwa sababu zile biriani zile zinshiba sana katika miili yao. Sasa ndio hilo hapa sema, fama ya'taridu da'watuka ayuha da'iya in kana haqqan falwajibu alayka arrujuu ilayhi wa in kana batila fala yuthni azmak ala almudhi qadaman fi da'watik. Asema yale ambayo yatakayotokea kwako wewe dai katika dawa yako, yale upinzani ukatokea, ikiwa ni haki basi ni kwako wewe urudi nyuma. Mathalan labda umesimama wewe walingania katika haki, mathalan ukazungumza masala ukateleza mwanadamu, wale wapinzani wako wakachukua nafasi hiyo kaanza kukosoa, ukikuta ni kweli unarudi nyuma na unasimama juu ya mimbar unaambia mimi nilizungumza kadha wa kadha wa kadha, leo nimetaraja, nataraja kama unaniona wazi. Lakini ikiwa ni batil kwa yale nakwambia, basi wewe usirudi nyuma na ile azma yako itulie pale pale, inaendelea katika dawa yako. Na ghaliban sana sana hawa wapinzani wanazungumza mambo ya uongo. Sasa kana mtu awe na subra. Inshallah katika wiki tukokuja nitajitahidi nije mapema tuisome hii ndefu kidogo, lakini itaelezea huyu dai kuna mambo aweza kaambiwa na watu, aweza katukanwa nini. Tunaona hapa na Sheikh rahimahullah ta'ala akatoa mifano ya ulul azmi na rusul, wale mitume watano waliopata mitihani mikubwa sana, atayataja hapa katika risala hii inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.